Tumeshamalizana na TRA, tumemalizana na TAKUKURU. Sasa hivi iko chini ya possession yetu. Tunangojea kwamba hii mvua kidogo ipite. Kwa hivyo Mungu akitujalia, kwenye baada kama wiki mbili tutaanza tena kumalizia ule uwanja, na Mungu akitujalia kwenye mwezi wa 5 basi tutakuwa na uwanja wetu wenyewe ambao tutaufanyia mazoezi. Lakini shabaha yetu sio uwanja tu, tunataka tuendelee kujenga hostel pale, tujenge gym pale, lakini pia madhumuni yetu na shabaha yetu ni kuinvest kwenye vijana. Kwa hivyo tutakuwa na youth academy. Kwa hivyo yani Simba tunaendelea kufanya development kubwa. Kwa nini shabaha yetu sio tu kwamba tumefanya vizuri mwaka mmoja, lakini tunataka tuendelee kufanya vizuri kila mwaka na tuwe team ambayo inashindana kwenye Champions League kila mwaka, na hatimaye ndoto yetu iko pale pale kuwa mabingwa wa bara la Afrika. Mimi navyoona kwamba inawezekana, ari tunayo, wachezaji tunao. Kwa hivyo tumtangulize Mungu, tujitayarishe to fight, na tutafika kwenye hiyo shabaha yetu. Kwa hivyo mimi niko confident kwamba kesho wanasimba wakijitokeza na tukimtanguliza Mungu na yeye akiweka baraka zake, basi tutafanyikiwa, na bado tunaendelea kupambana. Huko nyuma tulishasema kwamba shabaha yetu ilikuwa kufika kwenye makundi. Leo hii tuko kwenye robo finali, lakini tunaendelea kufight. Yani hapa hatushiriki tu, tunaendelea kufight na kujiamini kwamba tunaweza kwenda mbali zaidi ya hapa. Kwa haya mafupi, ni washukuruni sana wote waandishi wa habari kujitokeza. Asante.